Hiyo kama kuna mtu alitakiwa kuheshimu katiba na kufuata taratibu za nchi hii na sheria, alikuwa ni rais wa sasa, kwa sababu amepatikana kutokana na kuwepo kwa katiba hii. Leo tunapozungumza, yule ambaye pita kwa kutumia katiba hii na sio kwa kuchaguliwa na wananchi kuwa rais, ndiyo anayeongoza kuikanyaga katiba hii. Sasa tunaposema tunahitaji mabadiliko, tunahitaji mabadiliko kwa sababu ndani ya nchi hii ila chochote kiweze kufanyika, tuweze kupata maendeleo, tuweze kupata viongozi bora, ni pamoja na kuwa na sheria na katiba bora. Mwalimu Nyerere wakati anaongoza aliwahi kusema ili nchi yetu tuweze kuendelea, maendeleo ndani ya nchi yaweze kupatikana, yanahitaji vitu vinne. Alisema inahitaji watu ambao watu tupo. Alisema inahitaji ardhi ambao ardhi ipo. Akasema inahitaji siasa bora na uongozi bora. Shida tulionayo ni uongozi bora na siasa bora. Na tunavyo hivyo vitu vibovu viwili, siasa bora na uongozi bora hatuna, kwa sababu watu wanatumia katiba na sheria zetu mbovu kuweza kutuongoza. Sasa nitatoa mfano kwa nini tunataka reforms. Ukienda ibara ya 40 ya 74 ni ibara inayozungumzia masuala ya tume huru ya uchaguzi. Ibara ya 74. Ukienda kwenye ibara hii inasema rais ndio ambaye ana mamlaka ya kuteua mwenyekiti wa tume pamoja na wajumbe wake. Yaani rais wa nchi yetu ndio mwenye mamlaka ya kuteua mwenyekiti wa tume pamoja na wajumbe wake. Kwa lugha nyepesi, rais ambaye ni kiongozi wa CCM, mwenyekiti wa CCM, na ambaye naye anashiriki kwenye uchaguzi akiwa mgombea, ndio anayeteua tume ambayo itaenda kusimamia uchaguzi ambao na sisi upinzani, Chadema na vyama vingine tunashiriki. Soma ibara ya 74. Kama haifai, ndani ya hao wajumbe ambao wanawateua yeye kwenye tume yumo mpaka mjumbe ambaye ni mwana CCM. Nani anamfahamu Omar Ramadhani Mapuri? Omar Ramadhani Mapuri alikuwa ni katibu mwenezi taifa wa CCM. Amewahi kuwa balozi wa nchi hii. Amewahi kuwa waziri wa mambo ya ndani. Eti naye huyo ni mjumbe wa tume huru ya uchaguzi. Na bahati mbaya kwenye hiyo tume, kwenye kufanya maamuzi inataka wafike tu wajumbe.